Kwingineko tunaarifiwa kwamba mswada wa mbunge wa Homabay mjini Peter Kaluma unaopendekeza kuondolewa katika mswada kipengee kinachozuia wafanyikazi wa umma kuajiriwa baada ya kupatikana na hatia ya ufisadi unazidi kupata pingamizi. Tume ya EACC, chama cha wanasheria nchini LSK na afisi ya mwanasheria mkuu ni miongoni mwa wadau wanaotaka mswada huo kutupiliwa mbali, wakisema unahujumu vita dhidi ya ufisadi, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Seth Olale.
Share more insight with us.
Mkurugenzi wa maswala ya sheria katika tume ya kukabiliana na ufisadi nchini David Too aliongoza pingamizi dhidi ya mswada wa mbunge wa Homabay mjini Peter Kaluma unaopendekeza kuondolewa katika sheria kipengee kinachowazuia wafanyikazi wa umma kuajiriwa kwa jumla ya miaka 10 baada ya kupatikana na hatia ya ufisadi. Too akieleza kamati ya bunge la taifa kuhusu sheria JLAC kwamba kupitishwa kwa mswada huo kutakuwa pigo kubwa kwa vita dhidi ya ufisadi nchini.
Let us not move by emotions. If we want to fight corruption, let us fight corruption. And so, Chair, what am I seeking to do in the bill? I'm seeking deletion of Section 64. The views of these Kenyans will be before Parliament when I present.
Pingamizi dhidi ya mswada wa Kaluma vilevile lilitolewa na chama cha wanasheria nchini LSK, shirika la Transparency International, Kenya Law Reforms na afisi ya mwanasheria mkuu nchini. Kulingana na sheria kuhusu maadili, kipengee cha 64, afisa yeyote wa umma anayepatikana na hatia ya ufisadi haruhusiwi kuajiriwa tena kwenye kazi yoyote ya umma. Tume ya kukabiliana na ufisadi EACC, na ambayo imechunguza zaidi ya kesi 10,000 kutokana na ufisadi, imesema kwamba mswada unaopendekezwa na mbunge wa Homabay mjini Peter Kaluma ni pigo kwa vita dhidi ya ufisadi nchini. Seth Olale, Runinga ya Citizen, Nairobi.